Yes, mambo vipi fans? Kama kawaida, kama dawa, uko na Director Wezo, mtu ambaye anakupa maujuzi, anakupa njia rahisi kitu cha kufanya. Wewe ni kuwa tu karibu na akaunti yetu ya Director Wezo. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe. Kwenye hii video leo nitakuelekeza au nitakufundisha kutoa background ndani ya sekunde moja. Najua nilivyoongea hivi kuna watu washashtuka tayari. Unatoaje background ndani ya sekunde moja? Lakini nisikuchoshe, twende kwenye point kubwa zaidi. Cha kufanya unafanya kitu kimoja. Hii ni layer moja. Tunachokifanya tunabonyeza Control J. Okay, sorry. Tunabonyeza Control J ili tupate layer mbili. Nafanya hivi kwa sababu ninavyotoa background ili baadaye nirudi kwenye ile picha yangu ya mwanzo tuone ilikuwaje na nikitoa background inakuwaje. Cha kufanya kitu kimoja, wewe zima tu hapa, tap. Mezima. Sasa mouse yako njoo hapa. Unaona hapa? Njoo hapa. Ukishikilia sana hii mouse, ukashikilia vizuri unakuta kuna vingi sana, kuna cha kwanza, kuna cha pili, kuna cha tatu. Zote zinatumika kutoa background. Wewe njoo hii ya mwisho. Akishafika hii ya mwisho, unafanya kitu kimoja tu, sekunde moja. Tap, ushamaliza. Yaani hapo uulizi umefanyaje, hapana nini na nini, ushamaliza. Ushamaliza kutoa background. Sasa unachotakiwa kufanya kama unataka kuweka background nyingine, unafanya kitu kimoja tu. Unakuja hapa, unatengeneza layer nyingine, tap, ile inakuwa chini hapa, inakuwa chini. Okay, alafu unakuja hapa unachora. Hakikisha kama nilivyokuambia, unapochora, hakikisha unapochora umeweka zile rula. Kama kuna video nilielekeza kuhusu kuweka rula kwenye Photoshop kipindi unafanya design yoyote au unatengeneza picha kwa ajili ya kuposti Instagram, namna ya kuibalance, kuweka vipimo sahihi, cover na vitu vingine. Sasa unachokifanya unachora. Unachora hapa hivi. Unachora. Tunaweka background nyingine, background nyeupe. Okay, sawa, lakini pia unaweza kwenda kuchange. Unaweza kwenda kuchange. Ngoja tuzime kwanza huu nani hapa katikati hapo. Sumbua kuna muda. Okay, sawa. Sasa ngoja, kuna kitu gani kimejibonyeza hapa? Okay, twende kwenye point kubwa sasa. Cha kufanya unaweza kubadilisha color background. Unabonyeza hapo mara mbili, una click mara mbili. Alafu unaweka color unayotaka wewe. Kwa mfano tunaweza kusema labda tuje kama color fulani hivi. Unaweza ukabonyeza ngozi yake hapa kulingana na ngozi yake kimtindo. Unaweza kuweka color fulani hivi ya kung'ang'aa kidogo. Namna hii. Kwa hiyo ndani ya muda mchache unakuwa tayari ushatoa background yako. Lakini pia kutumia njia hii kutoa background, kuna picha zingine zinakataa, sio picha, tuseme background nyingine zinakataa kutoa kwa dakika kadhaa inakataa. Lakini kuna njia nyingine nataka nikuelekeze pia ya kutoa background. Twende hapa. Hii ni bidhaa yetu ya viatu. Ili tutoe background kwa njia ya haraka zaidi, unachofanya unafanya kitu kimoja kama kawaida, unatengeneza layer mbili, moja unazima unaacha juu. Sasa hapa utakuja hapa, Okay, utaklik hapo, utashikilia, alafu utakuja hapa ya kwanza hii, alafu utachora hivi. Ukimaliza kuchora unaisubiria, tunaisubiria ikae sawa. Mashine yako ikiwa faster na yenyewe itakuwa faster. Kama ulivyochora hivi iko sawa, unachokifanya kitu kimoja, unaona? Unachokifanya unafanya kitu kimoja. Unarudi hapa unashikilia tena mouse yako, unakuja kwenye hii ya pili. Alafu unakuja kufuta hii hapa ili ikae sawa. Alafu ukishamaliza sasa, unaweza click hapa, sawa? Unaweza click hapo juu au ili kwa sababu kuna vitu vingine utakavyokuja kuweka background nyingine, kuna vitu vingine utataka kuvisaisha kuwa sawa. Sasa ili kuweka hiyo sawa, unaweza click tu hapa chini hapa. Tap. Tayari ushatoa background. Unaona? Hapa sasa unaweza kuweka background nyingine yoyote ambayo wewe unahitaji.
Na hiyo shadow kaitengeneza ikaonekana kabisa, na hicho kioo kikaonekana kabisa, picha yako inaonekana kwenye kioo. Hii ni njia rahisi sana ya kutoa background ndani ya muda mchache. Kwa hiyo kikubwa zaidi nataka nikwambie tu, kama huja subscribe kwenye channel hii, fanya kusubscribe. Pia unaweza kutembelea pale YouTube nani Instagram ukanifollow, na pia unaweza kutembelea pale TikTok ukanifollow. Kwa video hii mtu ambaye anaiona labda yupo TikTok, basi anaweza kwenda pale YouTube, na mtu ambaye anaiona hii video yupo Instagram aende pale YouTube, atakutana na vitu vingi sana ambavyo nafundisha. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuendelee kuwa karibu na Director Wezo. Kama nilivyokuwa nasema, nitafundisha kuhusu Photoshop, Premiere Pro, After Effects, DaVinci, Cubase, FL Studio. Asanteni sana, nawapenda sana.